Mawe tu. Muleba mpo? Muleba mpo? Asante Muleba, asante sana. Nawashukuruni kwa kuja kwenye mkutano. Nimesema leo kwa muda kidogo uliobaki ni mawe tu. Kwa wale ambao yatawapata wavumilie tu, wavumilie, kwa sababu ni muhimu, ni muhimu kurusha mawe ya ukweli. Hatutadanganya, na mimi sitadanganya, ni mawe ya ukweli. Ndugu zangu wa Muleba, mimi niliwahi kufanya mkutano hapa miaka mingi iliyopita, na kama sikumbuki ilikuwa 2013. Tunadai katiba mpya. Tulifanya ziara mitaa hii, mimi na mwenyekiti, 2013, miaka 10 iliyopita. Na leo nimerudi tena. 2020 haikuwezekana kwa sababu ambazo hatukuweza kuzizuia. Lakini leo nimekuja tena ndugu zangu na ujumbe wa 2013, ujumbe wa katiba mpya. Ni ujumbe muhimu zaidi leo kuliko pengine ilivyokuwa nilivyokuja hapa mara ya kwanza 2013, kwa sababu mambo ambayo yametokea tangu kipindi hicho ni makubwa na mabaya kuliko tuliyokuwa tunayazungumza miaka 10 iliyopita. Sasa nimemsikia Mzee Lutembeka, katibu wetu wa wazee, baraza la wazee, na mkurugenzi wetu wa fedha, na baba yenu na kaka yenu na mjomba wenu wa hapa. Nimemsikia akimsifusifu Mama Tibaijuka. Sisemi amekosea, nasema nimemsikia akimsifusifu. Anamsifu Profesa Tibaijuka kwa sababu Profesa Tibaijuka katika watu wote wa CCM, katika watu wote wa CCM wanaojulikana angalau ambao wamewahi kushika dhamana katika nchi hii, nafikiri Profesa Tibaijuka yuko peke yake katika wale waliodiriki kusema kwamba hii biashara aliyoifanya rais wetu juu ya bandari zetu ni biashara haramu. Sasa ninafahamu kwamba Profesa Tibaijuka hajatumia hayo maneno haramu, ametumia maneno mengine. Amesema hauna tija, ametumia maneno ya upole. Mimi nasema ni haramu, haramu. Kwa anasifiwa kwa sababu amesema ukweli, ukweli wa Mungu wetu.
Kinachoogopa ukweli. Viongozi wake wanaogopa ukweli hata kama uko wazi. Sasa ni mkataba huu wa bandari, lakini mimi kabla sijauzungumzia, waheshimiwa wananchi wa Muleba, nataka niwarudisheni nyuma kidogo, niwarudishe nyuma kidogo ili muelewe ubaya wa mkataba huu. Msipouelewa hamtaelewa kwa nini kelele imekuwa kubwa hivi. Watawarudisheni nyuma kidogo. Nchi yetu hii si ngeni katika kuingia mikataba ya hovyo, si ngeni katika kuingia mikataba ya hovyo na nchi za nje au taasisi za nje au makampuni ya nje. Ukweli wa Mungu ni kwamba tangu ameingia madarakani Rais Mkapa, sio Mwinyi, yalianza kidogo wakati wa Mwinyi, lakini yalikithiri wakati wa Mkapa na Kikwete. Tangu wakati wa Mkapa tumeingia mikataba ambayo ni ya hovyo kweli kweli, na ambayo imetuumiza na inaendelea kutuumiza sana kama taifa. Sasa sitaki niwarudishe miaka ya Mkapa, nataka niwaambieni matatizo ya hiyo mikataba ya tangu 2017, na nimechagua 2017 kwa sababu ndio mwaka wa mwisho niliokuwa bungeni, na kama mnafuatilia bungeni ni mwaka ambao nilisema ile hotuba yangu ya kwamba wale maprofesa wa Magufuli, wale kina Mruma na Osoro, walileta professorial rubbish, walileta takataka ya kiprofesa. Nilizungumza wakati ule kwamba mikataba hii itatuumiza. Hawa maprofesa waongo waongo hawa wanatuletea takataka, hoja zao rubbish. Hiyo hotuba wiki hii imekuwemo sana mitandaoni, ilikuwa 2017. Sasa kwa nataka nizungumze ambayo yametutokea kwa sababu ya hii mikataba tangu 2017. Nilipozungumza bungeni nilisema, nilikuwa namzungumza Magufuli, nilisema kwa mambo yake ya kuvunja hii mikataba walioingia wana CCM wenzake, marais waliomtangulia, anaivunja. Unafikiri anawavuruga hawa wawekezaji kama anavyotuvuruga sisi wapinzani? Huu ujinga huu utatutokea puani, tutashtakiwa mpaka tutakoma. Maprofesa uchwara waliokuwa bungeni, kina Kabudi, Profesa Kabudi, kina Profesa Mwakyembe, samahani watu wa Muleba, kina Profesa Tibaijuka, walinisema sana, walinisema sana, nikaitwa naunga mkono mabeberu, mimi nikatukanwa kila aina ya tusi, na miezi michache nikapigwa risasi 16. Sasa kwa sababu ya haya matendo ya mwaka 2017 ya Magufuli na wana CCM wenzake waliomshangilia wakati ule, tumeshtakiwa kama ifuatavyo, na tumelipishwa na tutalipishwa mahela kama ninavyotaka kuwaambieni.
Hizi ni za tangu 2017. Moja, ile kesi iliyofanya ndege yetu ikakamatwa, ile ya Bombardier ya Magufuli ilikamatwa wapi? Sijui ilikuwa Canada. Tulilipishwa dola za Marekani milioni 39. Zidisha mara 2400 upate shilingi 2500.